Bwana Yesu asifiwe sana. Na kabla sijahubiri nitoe taarifa pia, kuna pesa ambayo tulipata ya yule mgeni rasmi ambaye tulifanya harambee ya mwisho mwaka jana, Dr. Chaula. Kwa hiyo jana ametuma shilingi 700,000 na zingine ataendelea kutoa. Lakini pia Mwalimu Josia ametoa shilingi milioni 1. Makofi ya Mwalimu Josia. Kwa maana yake tunaenda vizuri. Kwa na wengine tuendelee kutoa. Tunaamini kwamba Mungu atafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jengo hili ni kubwa, ndio maana limegharimu hela nyingi. Mchanga tu tumelipa milioni 9,800,000. Kwa hiyo hicho kifusi kilikuwa ni kikubwa kweli. Kilikuwa zikimwaga tazani gari haijamwaga kitu. Nilisikia kwamba Kimini alijifanya kupita pita pale kwenye mchanga akazama mpaka kwenye kiuno. Walinzi ndio wakamtoa. Kimini, ni uongo kweli? Na mwenyekiti naye kumbe ni nani? Kwa hiyo mkija na watoto mwe wa makini, kwa sababu wanamwagilizia. Bado tunaendelea kumwaga maji. Ule mchanga lazima yani uwe kama tope ili ujishindilie vizuri. Kwa hiyo tumekuwa tunamwaga wiki nzima na wiki hii wataendelea kumwaga mpaka mafundi walizike kwamba sasa hivi pamekuwa vizuri, ndipo mambo ya mawe yaanze kupangwa. Kwa hiyo wakati mwingine hata mtoto kama kiuno nani Kimini alidumbukia hapa kwenye kiuno, manake mtoto akidumbukia hapo ni hatari, anaweza kazama mtoto mzima. Kwa hiyo kile kimo kumbe ni kikubwa sana. Mwanzoni tulikuwa tunaona kama ni sehemu ndogo sana, lakini baada ya kuweka kifusi ndio inaonekana kwamba kumbe kweli ni kazi kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuchukue tahadhari hata ya watoto. Maji yakiwa yanamwagiwa pale, watoto wakifika pale ni hatari sana, wanaweza kazama pale kwenye mchanga na inakuwa ngumu kutoka. Kwa hiyo tuwe makini tukija Jumapili, siku za Alhamisi, siku za maombi, tuchukue tahadhari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaamini kwamba Mungu atatusaidia, maana ndivyo alivyosema. Na watu wengine wengi tu wameahidi kutushika mkono. Kwa hiyo tusikate tamaa. Maono yetu mwaka huu, yani tufike kwenye renta. Sema amen. Angalau tufike renta. Yaani tukifika renta baadaye tukatulia mpaka mwakani, yani mimi nitafurahi sana. Ndio maana nikasema kwamba mwezi wa 11 tutafanya harambee tena. Hii tumefanya, endelea kujiandaa wewe ambaye umeshatoa, lakini mwezi wa 11 tena itakuwa mwanzoni kabisa, kwa sababu tukichelewa mara nyingi mvua inatuzuia, inatuharibia harambee. Kwa hiyo mwezi wa 11 tena tutafanya ili itupe nguvu ya kufika kwenye renta. Nataka tufike kwenye renta, ikiwezekana tuweke na matofali kabisa. Halafu tutulie, tunamwachia Mungu anamwagilizia kwa mvua. Mwakani inakuwa ni kazi ya kupaua tu. Kwa hiyo ninaamini kwamba kama tutashikamana kweli, tushikamane kwenye pesa, lakini pia tushikamane kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila maombi inakuwa ni ngumu sana. Jana nilikuja hapa nikakuta wana maombi walikuwa wachache kweli. Lakini tuendelee kushikamana. Yale maombi ya Jumamosi yanaendelea. Lakini tulisema kwamba kila mara moja kwa mwezi tutakuwa tunafanya mkesha kwa ajili ya kuombea hitaji hili la ujenzi pamoja na mahitaji binafsi ya kanisa. Mwezi uliopita ilikuwa ni baraka kubwa, lakini na mwezi wa 8 tutafanya tena hayo maombi ya mkesha. Kwa ni wana maombi watatuandalia, wataangalia siku ipi nzuri Ijumaa, watakuwa wakitutangazia. Na inasimamiwa na wana maombi wenyewe, hata kama sisi kanisa tunakuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kusema hayo, basi tuingie katika neno la Mungu. Tunashukuru sana pia kwa ndugu yetu Kikwele kwa kuja kututembelea. Mungu awabariki. Yeye alisema kwamba wao ni watoto wa kanisa hili, lakini wao ni wazazi wetu. Wakija hapa Huwa anasema wanaotoka Yerusalemu wote ni wazazi wetu. Yaani wakija hapa tunafurahi. Kwa hiyo sisi ni watoto wao. Maana ni kazi ya Yerusalemu hii. Msiwe mnaangalia tu Bukene, msiwe mnaangalia Mwanza tu. Na Samaria mwe mnaikumbuka. Kwa hiyo peleka salamu hiyo. Wasiangalie Bukene tu na Mwanza. Na Samaria ipo. Na iko karibu tu hapa, ni mtoto wa karibu. Kwa hiyo tuendelee kushikamana na muendelee kutushika mkono. Hatutakuwa na ujumbe, sina ujumbe mrefu sana, lakini ujumbe huu ambao tutafundisha ni ujumbe ambao tulijifunza wiki hii. Tulikuwa na semina, baadhi ya watu wachache tulikuwepo hapa kama watu watano. Tulikuwa na semina ya Umoja wa Makanisa ya Kipentekoste pale kanisa la TAG. Na semina hiyo ilihusu kuwaleta watu kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikaona kwamba tusikae muda mrefu bila kuleta ujumbe huo kwenye kanisa, kwa sababu tuliambiwa kwamba ujumbe huu ni kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya washirika wote, sio kwa ajili ya mchungaji tu au sio kwa ajili ya wainjilisti tu, lakini ni kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo nitawashirikisha ujumbe huu ambao tulipewa na mtumishi wa Mungu kutoka Rwanda. Kuna huduma fulani inaitwa huduma ya For His Glory, kwa utukufu wake, na wanategemea kufanya mkutano mkubwa mwakani. Kwa hiyo ndio wapo kwenye maandalizi, wanahitaji kupata watu, mikutano yao wako wanafanya, lakini wanaamini kwamba watu ndio ambao wanapaswa kushirikiana pamoja na wao kwenye mkutano katika kuwaleta watu. Imekuwa ni tatizo kubwa, tunafanya mikutano mikubwa, lakini watu ambao wanakuja kanisani ni wachache. Lakini sasa hivi imeanza kuhamia tena, watu wanafanya uinjilisti lakini watu hawaji. Lakini sisi kama kanisa tunahitaji kushirikiana mbele za Mungu, kushikana mkono katika kuwaleta watu kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiwachie watu wachache. Kuna siku moja nilifanya semina, waliojifunza mafundisho haya walikuwa ni wachache kweli, walikuja watu wachache sana. Kwa hiyo nimeona ni tujifunze hapa hapa kanisani tukiwa wote, maana ni agizo la Yesu katika kuwaleta watu. Na jengo hili likiisha, ndipo ambapo mtaona kwamba kumbe tuko wachache. Yaani hapa bado tuko wachache kabisa. Ndio maana ile ajenda, tumekuwa na ajenda mjadala wa kusema labda tupanue kanisa. Mimi bado nimekuwa mgumu mgumu sana kukubali. Nasema hapana, tusubiri kwanza. Nasema bado hatujajaa. Nikasema yaani watu mpaka wafike hapa mbele. Hii madhabahu tukijaa tunaitoa, tunaweka madhabahu simple. Au huko wazee tunawahamisha, wanakuwa wanakaa huku. Kwa hiyo yani tunajifix tu. Maana bado mimi zinaniuma hela, ninaona kwamba yani tutumie milioni 2 kupanua baada ya kupeleka kule kununua cement. Ndio hicho bado mimi kinanisumbua. Lakini tutakapohamia kwenye jengo lile, ni jengo kubwa. Simeliona lilivyokuwa sasa hivi. Ile mwanzoni tulikuwa tunaona kama kajengo kadogo. Mimi kuna siku moja mpaka nikaanza kupima hatua kwa nikague kama hivi fundi alipima vizuri kweli, maana naona kama kadogo. Lakini baada ya kuweka mchanga kumbe ni jengo kubwa. Kwa hiyo tujiandae kushuhudia, tujiandae kuwaleta watu. Maana tukiingia mle tutaanza kuona baridi, kumbe tulikuwa wachache. Kwa hiyo tuanze maandalizi mapema. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwaka huu bado sijabatiza. Tulikuwa na wanafunzi wachache wa ubatizo, baadaye wakapotea na darasa likasimama. Wale ambao mjabatizwa, hebu simameni. Kama kuna watu ambao hawajabatizwa wanataka kubatizwa, simameni. Naona yuko mmoja, mpigieni makofi huyo. Endelea tu kusimama. Nani mwingine tena? Mwingine huyo. Watu wanajihoji kumbe. Hivi mna habari kwamba kubatizwa ni lazima? Endelea tu kusimama. Yaani kubatizwa ni lazima. Endelea kusimama wewe ambao ulisimama. Endelea kusimama wewe ambao hujabatizwa. Yaani sio ombi. Ikiwa Yesu mwenyewe alibatizwa, wewe mwanadamu wa kawaida kwa nini usibatizwe? Wapo watu hapa ambao wanasali hapa lakini hawajabatizwa. Kuna mama mmoja hapa, ngoja nimwangalie, hajafika. Naona leo hajaja. Aliokoka kwenye mkutano ule wa kwanza tulifanya. Akafanya na mafundisho.
Yaani wakati tunafungua kanisa, walipokuja waimbaji wa Dar es Salaam akaokoka, akafanya na mafundisho katekisimu, lakini kufikia kubatizwa akagoma. Lakini mwaminifu kwa anakuja kila ibada, huwa anakuja. Hataki kubatizwa. Nasema mchungaji, ngoja nitafakari kwanza. Na ngoja nimuulize mume wangu, ngoja sijui nini. Lakini kubatizwa ni agizo la Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tuendelee na kazi hiyo ya kuwafuata watu, kuwahubiria habari njema. Mnaweza kukaa. Mtakapoongezeka basi tutaanza darasa hilo la ubatizo. Kwa hiyo leo naongea kisemina kabisa, tutakuwa kidarasa. Mathayo sura 28 mstari wa 18 mpaka 20. Neno la Mungu linasema kwamba Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumesoma kwamba Yesu akaja kwao, kwanza akaonyesha mamlaka ambayo amepewa, akawaambia kwamba nimepewa mamlaka yote, na kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akasimama mbele ya amri yangu. Hakuna mchawi, hakuna sijui nani ambaye anaweza kazuia nguvu za Yesu. Na kwa sababu hiyo ninawaagiza, nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nendeni. Yaani ukiambiwa nenda, manake ni kitu ambacho hakina mjadala. Ukiambiwa ondoka, manake unatakiwa uondoke kweli. Yaani kama ni wanajeshi waga ni amri moja. Yule kamanda akisema simama, ni simama. Mguu pande, mguu pande, mguu sawa, unakakamaa. Sasa Yesu ambaye ni kamanda mkuu, Bwana Yesu asifiwe sana, anatuagiza kanisa zima tulivyofundishwa kwamba kumbe kushuhudia, kutangaza neno la Mungu sio wito, bali ni agizo kwa kila mmoja wetu. Sema amen. Ni agizo, na agizo halina cha kusema najisikia, ninasubiri wito, ninasubiri kitu fulani, ninasubiri mtu fulani aniambie, lakini ni kitu ambacho Yesu aliagiza kwa watu wote. Sio kitu cha kujisikia sikia, lakini ni kitu ambacho tunapaswa sisi kama Wakristo, mara tu unapookoka unaanza kushuhudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili agizo linatuhusu wote kabisa. Na Yesu alikuja kuzalisha wanafunzi au wafuasi wake. Kuna tofauti kati ya muumini na mwanafunzi. Muumini ni mtu ambaye anakuja kanisani, lakini pia ni mtu ambaye anaamini kila imani ambayo inakuja mbele yake. Lakini mfuasi wa Yesu, mwanafunzi wa Yesu, Bwana Yesu asifiwe sana, ni mtu ambaye amejifunza neno la Mungu, amechukua hatua. Na ndio maana agizo linasema kwamba nendeni ulimwenguni mote mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu. Na baadaye ndio imani inafuata kule mbele. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Lakini kitu cha kwanza ni kuwa mwanafunzi. Kwa hiyo hata sisi tunapaswa kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu, kuwa wafuasi wa Yesu. Ndipo ambapo tutaona kanisa litakuwa likiongezeka siku hadi siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika mafundisho haya tutajifunza juu ya aina nne za wito. Wito wa kwanza ni wito kutoka mbinguni ambao tunapata katika Marko 16 na mstari ule wa 15, ambayo ni maneno haya yanafanana kabisa na Mathayo ambayo tumesoma sasa hivi. Marko 16:15 inasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Kwa hiyo wito kutoka mbinguni unatuamrisha. Yesu anatuamrisha, Mungu anatuamrisha, Roho Mtakatifu anatuamrisha kwamba tufanye kazi, tupeleke Injili, tutoke, tuwashuhudie watu mahali pale ambapo tunafanyia kazi. Hebu tuwe wasemaji wa neno la Mungu, ushuhuda wetu uonekane mahali pale. Kwa ni wito kutoka mbinguni. Mungu anatusihi Mungu anatuamrisha tuongee na watu, tuwaeleze habari njema za Yesu. Aina ya pili ya wito ni wito kutoka chini. Wito kutoka chini. Luka 16 mstari wa 27. Luka 16 mstari wa 27. Lakini ili tupate habari kamili tuanzie mstari wa 19. Inasema, akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Hili ndio ilikuwa tatizo la yule tajiri. Na watu wengi wameshika mstari kwamba kuwa tajiri ni dhambi. Lakini huyu bwana alikuwa na matatizo. Mstari wa 20, na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamlambalamba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo hivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yenu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Lakini Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, wawasikilize wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya muda, hawa ni watu ambao wapo kuzimu, ambao wanalia. Ni watu ambao wako chini wanalia, watu ambao wamekufa wanalia kwamba Mungu atume manabii kutoka chini, atume manabii ambao walikuwa wamekufa ili waje washuhudie. Kwa hiyo wito huo uko kote kote. Mbingu zinasema tuhubiri, lakini kuzimu nao inatuita, inatuamrisha kwamba tuhubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatakiwa kabisa kila mmoja azingatie hili agizo la Yesu. Wito wa tatu ni wito kutoka ndani. Wito kutoka ndani. Tumeokoka ili tuwalete watu kwa Yesu. Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 16 mpaka wa 17. Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 16 mpaka 17. Wito kutoka ndani. Mstari wa 16 inasema, maana ijapokuwa naihubiri Injili, sina la kujisifia, maana nimewekewa sharti, tena ole wangu nisipoihubiri Injili. Maana nikiitenda kazi kwa hiari yangu nina thawabu, ila ikiwa si kwa hiari yangu nimeaminiwa uwakili. Basi thawabu yangu ni nini? Ni hii ya kuwa nihubiripo nitaitoa Injili bila gharama, bila kutumia kwa utimilifu uweza wangu nilio nao katika Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtume Paulo hapa anasema kwamba ijapokuwa naihubiri Injili sina la kujisifu, maana nimewekewa sharti, tena ole wangu nisipoihubiri Injili. Kwa hiyo kumbe Mkristo ili awe salama, Mkristo ili uwepo wa Mungu uwe pamoja na wewe, unapaswa kuihubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapaswa kushuhudia. Paulo hapa anasema kwamba nimewekewa sharti, tena ole wangu nisipohubiri Injili. Na anasema nikitenda kazi kwa hiari yangu nina thawabu, ila ikiwa si kwa hiari yangu nimeaminiwa uwakili. Kwa hiyo anasisitiza watu wahubiri Injili kutoka moyoni, kwa hiari, si kwa kulazimishwa. Na tukifanya kazi bila kulazimishwa, una thawabu kubwa sana. Unapohakikisha kwamba unawaleta watu. Kuna siku moja nilishuhudia juu ya baba mkwe wangu mzee George. Yeye alikuwa na huduma sana ya kushuhudia watu. Yaani akipanda basi, akikaa pale yani mpaka wakafika Dar es Salaam tayari huyo mtu ameshaokoka. Au sana mwanzanzaji, yani unashtukia tu tayari wameshaanza.
Kwa siku moja mimi nikatembelewa na mjomba wangu ambaye hajaokoka. Tukampeleka kule kwenda akamsalimia. Yaani alikaa naye asubuhi mpaka jioni, mjomba akarudi ameokoka. Mami, nimeshaokoka mami. Yaani mzee amenifundisha maneno, yaani yuko amenyoka wakati si alishatushinda. Yaani kila akikaa anaona anawiwa, ana mzigo. Lakini watu wengi anakuwa kazini hata kuonyesha kwamba ameokoka hakuna. Yaani wengine hata kujitambulisha, hata kusema tu Bwana Yesu asifiwe hakuna. Watu wamjue kwamba yeye ni mwenda mbinguni.